Mheshimiwa Janejelly Ntate, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza, kwa kuwa maafisa maendeleo ya jamii wana utaalamu wa kuanzisha vikundi na kuvisimamia, kwa nini wasibaki huko kwenye kusimamia vikundi tu? Lakini tuna maafisa masoko na biashara ambao wako kwenye halmashauri na wana utaalamu wa mikopo, kwa nini hao wasisimamie mikopo na kutoa mikopo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, vikundi vyetu hivi vinavyoundwa katika halmashauri vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu havijishughulishi na biashara peke yake, lakini vinajishughulisha na shughuli nyingine za miradi kama ya kilimo, ufugaji, utoaji wa huduma za afya, habari na teknolojia. Kwa hiyo hawa maafisa maendeleo ya jamii kazi yao kimsingi ni uratibu, na wanashirikiana na wataalam katika kila sekta, wakiwemo hao maafisa biashara, wakiwemo maafisa kilimo, maafisa mifugo, wataalamu wa afya na kadhalika. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, maafisa hao wa maendeleo ya jamii ni maafisa mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya hii kazi. Lakini zaidi ya hapo pia umuhimu wa kuwatumia hawa maafisa maendeleo ya jamii ni kwa sababu wapo pia katika kila kata. Yaani muundo wao wapo katika kila kata, na hivi vikundi vinavyoundwa vipo katika ngazi ya kata na vijiji. Lakini ukiangalia maafisa maendeleo hawa maafisa biashara wenyewe muundo wao unaanzia katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo tafsiri yake hawa maafisa maendeleo ya jamii wanakuwa ni maafisa bora zaidi na mahususi kwa ajili ya kufanya uratibu kwa kushirikiana na wataalam kwa ajili ya kufanya kazi ya vikundi hivi.